Na ndio naona watu ambaye hawana pesa si marafiki zao. Watu unaenda tu hapo na utoi. Tunasema ati umeokoka. Na watu wamekaa kwa sababu wamerogwa. Mkate ya shilingi 50 ya Kenya unainunua 1000 kwa kanisa. Anakatakata tu karatasi twigi. Alafu anasema kila karatasi ni 1000. Na nakwambia uto tu karatasi tutanunuliwa tuishe. Sasa wewe niambie, wewe umempea 1000, wewe ukachukua karatasi ya kitabu. Wewe unaenda kufanya nini na hiyo karatasi wakati ameenda na 1000 yako? Lakini watu wamejaa huko kwa sababu Biblia inasema ya kwamba utakapomfahamu Yesu, wakati utakapomjua Yesu kweli unakuwa na akili. Kinyume cha hapo unakuwa mjinga. Ni ukubafu wa kiimani. Mtu mpumbavu ambaye anauziwa mafuta, anauziwa kitambaa. Kwa hivyo wanaibiwa kwa kutaka kwao, maana wamekataa neno la Mungu liwape maarifa na wakuwe werevu. Sasa maana ni wajinga basi. Hapa tena wanataka Mungu ambaye hana sheria.
Ndio.
Huko wakienda waende na maminisikati, lakini waende huko waambiwe pokea, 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 pokea. Alafu anaambiwa haya, pada begu, pada begu, pada begu. Wanapanda begu, jamaa akitoka hapo jioni amebeba hela ufi. Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili. Na hiyo ndio mahubiri yao. Ukihubiri injili ambaye inakataza, huwezi kupata mtu tena. Watu wanataka tu jina waitwe Wakristo, lakini hawataki kusikia Yesu huyo anasema nini.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo bwana na Mwalimu Francis Ndacha kutoka Nairobi, Kenya. Tumekuwa tukijifunza vitu vingi na moja ya kitu ambacho tumekuwa tukihoji sana ni juu ya imani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Leo nikasema tukiongelea hili swala la wachungaji siku hizi ni kama wanachukua utukufu wa Mungu. Hawa ambao tunasema wanawachunga kondoo wamekuwa wakiuchukua utukufu wa Mungu, kwamba zile madhabahu zao zinaonekana ndizo hasa zinazofanya kazi kuliko hata Mwenyezi Mungu. Kwa mfano naweza nikasema kuna wachungaji ambao ni wakubwa sana hapa Afrika Mashariki, tuseme Afrika kwa ujumla, ambao wamekuwa wakiwakusanya watu, wale watu sasa wanakuwa, yani wale wachungaji wanakuwa ndio kama ni wataalamu wa matatizo ya wale binadamu, kiasi kwamba mpaka wale wanadamu katika kuamini kwao Mungu wanaamini kwamba kupitia fulani ndiye pekee anaweza kanisaidia mimi nikafanikiwa mambo yangu. Na hata sisi wanadamu ambao tuseme ndo kama kondoo wa hao, tumekuwa tukienda sio sasa kwa sababu ya kufata Injili, ila kwa kufata yale ambayo tunayategemea tuyapate. Labda mtu anaweza akafata mali, akafata ndoa, mwingine anafata kwamba uponyaji magonjwa, lakini sio ile kabisa ya kutafuta kwamba kesho yetu baada ya kifo sisi wanadamu tutaenda wapi. Mchungaji, naomba kidogo tufundishe juu ya hili.
Asante sana Bwana Simulizi.
Ndio.
Kwanza nikushukuru kwa sababu ya kujitoa kwa ajili ya kuhoji watu ambao wanazungumzia mambo ya dini.
Yes. Sawa.
Mambo ya dini ni mambo ambaye ni makini sana, lakini waumini wameyachukulia kwa mchezo.
Okay.
Bwana Simulizi, watu wamefungua mabenki kwa ajili ya kuweka pesa zao. Watu wanakosa kuweka pesa zao kwa manyumba zao, lakini wanaweka mahali ambapo wanaweza kuhifadhi pesa zao. Na jambo ambalo ni la kiimani ni kwa ajili ya kuficha moyo wako, ya kwamba wakati utakapolala mauti uweze kuamka katika sehemu nzuri ya kuishi milele. Kwa hivyo unatakiwa kuangalia sana mahali unapoweka moyo wako, si kuweka kiholela tu. Na Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa hivyo kila muumini anafaa kuwa makini sana, asije akajipata ya kwamba ako katika manabii hao wa uongo na ako katika miongoni mwa makristo wa uongo, kwa sababu Biblia tayari imesema hivyo, na ningetaka niweze kusoma andiko hilo, mtu asije akasema kwamba ni maneno yangu niliyoyasema. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 24, kuanzia kitabu hichi mstari wa kwanza kinazungumzia dalili za kurudi kwa Yesu.
Okay.
Sasa Yesu alipoulizwa swali hili alieleza mambo mengi atakayotukia wakati ambapo atakuwa amekaribia kurudi. Jambo la kwanza, jambo miongoni mwa yale ambaye aliyazungumzia kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Kwa hivyo Yesu anaposema ya kwamba amekwisha kuwaonya mbele kwamba watakuja makristo wa uongo na manabii wa uongo, basi kila Mkristo anafaa kuwa makini sana. Na amesema ya kwamba watakapokuja watafanya ishara kubwa na maajabu. Kwa hivyo wale ambao wanaotafuta ishara na maajabu Watayapata, lakini inawezekana ukayapata katika manabii hao wa uongo. Maana Yesu ashasema watafanya ishara kubwa na maajabu. Kwa hivyo watu wengi leo ambao wanadai kwamba ni Wakristo, unapata ya kwamba hawaendi kutafuta uzima wa milele, wanaenda kutafuta vitu. Wanapoenda katika kusanyiko za ibada leo, unapata ya kwamba mtu hana kazi, anaenda kwa ibada ili yule ambaye anayedai ya kwamba ni mtu wa Mungu au ni nabii au ni mchungaji aweze kumfanyia ishara ama maajabu ili aweze kupata kazi. Unapata ya kwamba mpaka watu wanaitishwa pesa na hawa wachungaji, lazima ulete pesa kadhaa. Utakapoleta hizi pesa kadhaa ili uweze kupata kazi. Na unapata ya kwamba ushuhuda ambao wanaotoa baada ya kuambiwa hayo ni ya kwamba ni ushuhuda unaodhihirisha kwamba hawa watu hawakuenda kutafuta uzima wa milele, bali walikuwa wameenda kutafuta vitu. Kitu ya kwanza wanatafuta kazi. Kitu ya pili wanatafuta ishara. Ishara, maajabu tu ya kwamba wanataka kuona viwete wakitembea.
Ndio.
Unaona eh? Wanataka kuona wagonjwa wakipona.
Ndio.
Hizo ndizo zile vitu ambazo wanakibishana nazo. Lakini katika kitabu cha Mathayo 12, ningetaka nisome Mathayo 12, Mathayo 12 kuanzia mstari wa 37. Inasema baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Si ati ya kwamba Yesu hakuwa na ishara na ajabu. Alikuwa anaponya watu. Unaona, lakini Yesu kuna kitu moja ambaye hakufanya. Hakuwa anapanga mkutano mahali alafu anaambia watu leteni viwete, leteni viziwi, leteni wagonjwa. Yesu hakufanya vitu kama hiyo. Biblia inasema alikuwa anakutana nao katika mishoni yake ya kuhubiri habari njema na kuambia watu tubuni na kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio ilikuwa mission ya Kristo. Lakini katika mission yake angepatana na mtu ambaye ameonewa na shetani, pengine ana pepo, ana mashetani wamemuingia, ama ni mgonjwa, ni kiwete. Na yule mtu akataka kuponywa, akamuomba niponye. Yesu alikuwa anawaponya. Lakini hawa watu wanaonekana walipokuja kwake walikuja tayari kutafuta ishara. Kwa hivyo walikuwa wamekuja kabisa kutafuta nini? Ishara. Sasa wanapoenda kutafuta ishara, Yesu sasa sikiliza majibu yake. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwa hivyo Yesu si ati ya kwamba hakuwa anafanya ishara. Yesu si ati ya kwamba hakuwa anafanya miujiza. Lakini hawa walikuwa wamekuja kuona nini? Kutafuta miujiza. Hawakuwa wamekuja kwa ajili ya kumsikiliza Yesu ana ujumbe upi. Maana ujumbe wa Yesu haukuwa kiwete kutembea.
Okay.
Ujumbe wa Yesu hakuwa amekuja ndio ati ujumbe wake ni kiwete kutembea. Yesu alikuwa amekuja kuhubiri habari njema ya Mungu. Lakini katika kuhubiri kwake viwete watatembea, visiwi watasikia, vipofu wataona. Lakini Yesu hakuenda ati kwa hospitali mahali ambapo kuna vipofu, shule ya vipofu, aende huko akawaponye. Lakini alikuwa anakutana na wao katika mishoni yake. Unaona pamoja eh? Lakini leo hapa Tanzania na kule kwetu Kenya ni tofauti kabisa. Unapata ya kwamba mtu anaposema ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, pengine anajiita nabii ama anajiita jina lolote anataka kujiita. Anapoweka mkutano wa hadhara, anaweka vipeperushi ya kuonyesha kwamba leteni viwete, leteni watu ambao ni wagonjwa. Lakini ukichunguza sana ndugu yangu, utapata ya kwamba viwete ambao wanatembea katika eneo hilo wamefanya mkutano, hakuna kiwete wa hapo anayetembea.
Okay.
Wana viwete vyao.
Lakini sisi tunashuhudia kwamba kweli wale viwete wanatembea na tunaona kabisa.
Isipokuwa ni vile sijaweza kubeba video zangu. Nilikuwa na laptop lakini ikaibiwa, ambaye nilikuwa nimeweka vitu vingi sana za kutoa ushahidi wa hawa watu. Lakini nataka nikusimulie kitu moja. Siku moja pale kwetu Kenya, sehemu inaitwa Mombasa, Vijana walikuwa wanaenda na hizi vigari vya viwete. Lakini askari waligundua ya kwamba hawa watu si viwete lakini wamejifanya viwete. Kwa hivyo waliwangojea barabarani wakielekea kwa hiyo mkutano. Na wakawasimamisha na kawaambia, ebu tokeni hapo kwa hizo viti ama nikugonge. Wote walitoka.
Wote.
Wote walitoka. Viti ilibaki bila mtu.
Kwamba watu waliponywa kabla hata kufika kwenye mkutano.
Walipona kabla ya kufika kwa mkutano, wakati walipokutana na polisi.
Okay.
Kuna mwingine ambaye ako kule kwetu Kenya ambaye hanyoi defu, ana defu kubwa hivi, anaitwa Prophet Dr. Wall. Alichukua kijana msichana ambaye alikuwa amemtoa kwenye shule ya vipofu. Alikuwa anasema ametoka mahali kunaitwa Kabaratojo. Huyu msichana alikuwa amemtrain namna ambavyo atakavyofanya wakati atakapofika kwenye uwanja.
Okay.
Lakini wakati alipofika kwenye uwanja alisahau training aliyokuwa amepewa. Kwa hivyo alipokuwa anamwambia niguze, aliguza sehemu ambayo huyu jamaa yuko.
Okay.
Kwa hivyo alikuwa ni msichana amechukuliwa kwenye shule ya vipofu ili aje atumike kwamba huyu msichana amepona, wakati ya kwamba alikuwa hajapona. Lakini kuna swali moja ambao unajua Biblia inasema ya kwamba ni vizuri kutumia akili ipasavyo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 34. Ya kwamba huwezi kuniambia leo wewe umeenda kwenye shule ya vipofu ukachukua kipofu kimoja
Na shule nzima ina.
na shule nzima imebaki vipofu. Kama kweli wewe unaponya hao vipofu na umeendea mmoja shule, au wengine umewaacha kwa nini? Unaona swali ya kujiuliza eh? Kwa hivyo miongoni mwa asilimia zote za wale ambao sasa hivi, iwe hapa Tanzania, iwe Kenya, iwe Marekani, mahali popote utakapoona mtu yoyote anadai ni nabii au ni mchungaji, lakini katika matangazo yake anaweka miujiza atafanya, ndugu yangu ujue ya kwamba hapo hakuna mtu wa Mungu, huyo ni tapeli ambaye anataka kutumia miujiza ya uongo kuwatapeli watu wa Mungu.
Lakini hapo hapo tunaona Yesu ambaye ndiye tuseme tunamfuata kama yeye ndiye mkuu mwongozo wetu.
Naam.
Yeye alikuwa anafanya hiyo miujiza. Inakuwaje wale watumishi wake wakifanya miujiza tuseme sio miujiza sahihi, wakati hata Yesu mwenyewe alifanya miujiza, aliponya viwete kama hivyo, vipofu waliona, tena wengine kwa tope tu, wengine kuna yule ambaye alipona kwa kumgusa tu vazi lake na akawa tayari ameshapona. Hawa leo ambao wanakuja kufanya hivyo, tunaweza tukasemaje wao wapo tofauti na Yesu? Yaani kwamba wapo kinyume na Yesu na wao wanafanya vile vile na wanalihubiri jina lake. Na hata Yesu mwenyewe wakati anaponya alikuwa anasema, Baba, ili jina lako litukuzwe.
Naam.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna kitu moja ambaye ningetaka unisikie kwa makini sana.
Ndio.
Mimi sijapinga miujiza.
Okay.
Sijasema kwamba hakuna miujiza ambaye watu wa Mungu wanafanya.
Okay.
Kwa sababu tunaposoma katika Biblia tunaona mitume walifanya.
Walifanya. Ndio.
Kuna mtu ambaye alikuwa ni kiwete ambaye alikuwa anakaa kando ya hekalu, akamuona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, akawaomba sadaka. Petro na Yohana wakasema, sisi hatuna sadaka, lakini kile ambacho tuko nacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Okay.
Biblia inasema ya kwamba kiwete alirukaruka. Alifanyaje?
Alirukaruka.
Sasa mimi naomba uende ufanye research yako. Kiwete yoyote ambaye ni original wa ukweli amewahi kuenda kwa hawa manabii wa leo akapona akarukaruka? Nimekuambia viwete ambao ni original. Kwa mfano tuseme ya kwamba hapa Tanzania, Dar es Salaam, tuna viwete wa hapa Dar es Salaam tunaowajua.
Ndio. Ndio.
Wakati hawa watu wanaokuja kwa mikutano yao ya kufanya miujiza mpaka viwete wanatembea, wanaacha viwete wale tunaowajua wakiwa viwete. Lakini viwete ambao hatuwajui, waliokuja nao, waliotoka mbali, tunaambiwa wametembea.
Okay.
Unapata hiyo pointi? Sasa ninataka nikusomee kitabu kimoja kinaitwa Wathesalonike wa pili.
Ndio.
Wathesalonike wa pili. Ndio nikwambie sipingi miujiza, lakini bado wale ambao wanaokimbilia miujiza wajue ya kwamba 99% wako karibu na kupotea. Kwa sababu Mungu Hajaweka ati miujiza ndio kigezo cha kujua huyu ni nabii wa Mungu. Hakuna mahali Biblia imeandikwa ili ujue ule ni nabii wa Mungu anafanya muujiza.
Sasa mbona wote ambao tuseme kwa ujumla wao, wale wote ambao wewe unajua wao wanavuma, wana watu wengi sana, lazima wanafanya hiyo miujiza.
Ndio na sasa nataka nikuonyeshe kwa maandiko.
Sawa.
Si kwa sababu tunawachukia. Siwachukii hata kidogo, lakini ningeomba kama wangekuwa ni wa kweli wakubali kuhojiwa, ingawa wanajua si wa kweli, ndio naona hawawezi kubali kuhojiwa. Kwa mfano kama mimi saa hii umenitafuta umenipata, hao wenda watafute uone kama utawapata.
Ndio.
Utawapata. Sasa inasema hivi, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwanza tunaambiwa hapa kuna ishara na maajabu za uongo. Tukubaliane. Kwa hivyo Biblia ishasema ya kwamba siku za mwisho watatokea manabii wa uongo na watatokea makristo wa uongo, na tunaambiwa watafanya ishara kubwa na maajabu. Kwa mfano, Bwana Simulizi,
Ndio.
zamani wakati wa mtu ambaye anaitwa Farao. Farao alikuwa amewachukua mateka wana wa Israeli, na Mungu alitaka kuwaokoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Farao. Kwa hivyo Mungu alimtuma Musa na Harun kwa ajili ya kwenda kuokoa wana wa Israeli.
Wana wa Israeli.
Sasa Musa aliuliza, na huyu jamaa atakapotaka miujiza tutafanyaje ya kudhihirisha wao ni manabii wa Mungu? Akaambiwa mtaweka fimbo ya Haruni chini, nayo itageuka iwe nini?
Nyoka.
Nyoka. Iwe nyoka. Kweli Musa waliweka fimbo ya Haruni chini ikawa nyoka. Farao naye aliwaita waganga na wachawi, wakafanya hivyo kwa uganga wao, wakaweka miti yao chini, nayo ikageuka ikakuwa nyoka. Sasa tofauti hapo ni nini? Kwa sababu wameweka miti fimbo zao chini zikawa nyoka, Musa ameweka yake chini ikawa nyoka. Tofauti ni nini hapo? Tofauti zote ni nyoka.
Zote ni nyoka. Okay. Na zote zimefanyika kutoka kwenye mti na yote ni miujiza.
Na yote ni miujiza.
Okay.
Lakini waliofanya miujiza kuna waganga wamefanya na wachawi wamefanya kwa uwezo wa shetani. Na Musa amefanya kwa uwezo wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa tofauti yake ni nini? Inasema ile ya Musa ilikuwa kubwa ikameza hizi za wachawi. Kwa hivyo muujiza wa Mungu umekamilika, lakini muujiza wa shetani ni wa kutengeneza. Unaona, ni muujiza wa kutafutia, wa kutengeneza. Kwa hivyo hawa manabii ambao wanaodaiwa ya kwamba wanafanya miujiza, utakapoona ya kwamba anasema njooni mkapate miujiza, kwanza ujue ya kwamba ujumbe wa Mungu hakuna. Maana hatuendi kwa nabii ama tuende kwa mtu wa Mungu ili tuende tukapate miujiza. Tunaenda kwa nabii au kwa mtu wa Mungu kusikia Mungu amesemaje kuhusu sisi, kuhusu mioyo yetu. Tunaenda kuchukua ujumbe kutoka kwa Mungu. Lakini tukiwa na maradhi, tukiwa tumeonewa na shetani, tunapona kupitia kwa yule mtu wa Mungu kama alivyokuwa anafanya Yesu. Lakini hawa hawana ujumbe. Ujumbe wao ni miujiza.
Miujiza.
Ambaye Biblia inasema watatokea makristo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu ikiwezekana. Kwa mfano ukiangalia hapa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa 11. Naomba usikie hapa. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Mstari wa 12, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Okay.
Na ukumbuke ya kwamba tumeambiwa anaongea kama joka.
Alafu anafanya ishara kubwa mpaka anaitisha moto kutoka mbinguni. Sasa huyu akikuja hapa Dar es Salaam afungue kanisa, wewe unaona hiyo kanisa itakuwa na watu wawili kweli?
Hapana,
Lakini ni wa Mungu.
Kuna shida moja hapa sielewi sana, kwa sababu hata hao watu ambao wanaenda kujaa huko sio kwamba tu ndo wameanza hapo. Unakuta labda walikuwa tayari na imani zao, walikuwa wanasali, walikuwa wanafundishwa neno la Mungu, lakini wanaenda wanajaa kule na wanaona vile vitu wanavyofundishwa kule ni vya kweli, kwa sababu tunajua kabisa watu wapo sensible, watu wanaweza kujiuliza maswali, lakini wanajaa, watu wanaenda wanauziwa hivyo vitambaa, kuna watu wanauziwa chumvi, watu wanauziwa tu vitu vya ajabu ajabu vingi tu, na wao wanavikubali na kweli wao wanavyoona vinawasaidia. Labda hii sasa ikoje, inakuwaje vinakuwa vinawasaidia? Kwanza wao wenyewe kwa nini hawajioja hayo maswali wanapoingia kwa watu, na ndio maana wanajazana na kila siku wanazidi kuja.
Kule kwetu nyumbani kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Kanyari. Nadhani ya kwamba siku ambayo utapata muda unaweza kuandika kwa YouTube Kanyari, eh?
Okay. Sawa.
Tulikuwa tunahubiri na kuonyesha kwamba ni muongo. Lakini siku moja alitokea mtu ambaye kwanza ni Muislamu, journalist tu, mtu wa kutangaza habari, wa matangazo hizi za ma TV.
Ndio.
Tunamuita kule kwetu tulikuwa tunamuita Jicho Pevu.
Okay.
Alimilika Kanyari anavyofanya katika miujiza yake, na ushahidi wote ukatolewa, watu wakautazama, ya kwamba wewe unaambiwa weka miguu kwa maji
Okay. Ndio.
alafu akuombee. Wewe unapofunga macho uombe, yeye anaweka kwa maji dawa nyoka. Kuna kadawa kanaitwa dawa nyoka, kakiwekwa kwa maji, maji inageuka inakuwa kama damu.
Okay.
Alafu wewe ukiwa umefunga macho, anaweka shindano ndani ya maji. Alafu anakuambia wewe, si ulikuwa umeenda kwake kwa matatizo?
Ndio.
Anakuambia wewe umerogwa. Na huyu mtu amekuroga ni fulani wa fulani. Ukiangalia sasa hivi unaona ya kwamba unatoa mpaka shindano kwenye mwili wako.
Okay.
Lakini shindano hizi akaweka yeye. Unaona eh? Alafu baadaye anakuja weekdays, anawatrain wale watakayetoa ushuhuda siku ya Jumapili. Weekdays wako training. Wakati mwingine ako na mtu hapa, ako na radio kwake, radio station kwake ameshafungua. Ako na mtu hapa anafanya ya kwamba ana mtu anapigia simu wakati wako naye hapa. Unaona eh? Anamwambia wewe ulipona, nilikuwa na ukimwi, alafu nilipona. Sasa wale watu wanaosikiliza wakisikia kuna mtu alikuwa na ukimwi alafu anaenda anapona, wao kwa sababu wanashinda, wanakimbilia kwa ule mchungaji akatatue shida zao.
Okay.
Kwa hivyo kile ambayo wanafanya hawa watu ni ya kwamba wakishatumia watu kadhaa ambayo watawatumia kwa kudanganya, watawatapeli watu mamilioni ambao hawatasaidika.
Okay.
Na mimi najua katika video hii kuna watu ambao wataisikiliza na wakili na washuhudia kwamba wao walifuata na hawajawahi saidika mpaka wa leo. Unaona?
Okay.
Kwa hivyo
Yaani kwamba watu watatu wataenda pale kutoa ushuhuda kwamba sisi tulifanyiwa hiki kitu.
ndio.
Alafu watakuja watu 100 wenye ile shida ambayo wale walishafanyiwa.
Ile shida ile. Ndio.
Alafu hawatafanyiwa chochote.
Kabisa. Kwanza kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba nilikuwa na ukimwi alafu nikapona.
Ndio.
Na wewe uko na ukimwi wako, si utaenda?
Ndio.
Ukishaenda kwanza wamepangana na hospitali ambaye wewe ukienda utaambiwa una ukimwi.
Okay.
Lakini ukishatoka kwenye hospitali hiyo uende kwa ingine, unaambiwa ukimwi wako upo tu bado.
Upo.
Unaona eh? Lakini wakati alipofanya kile kilichofanya afanikiwe kukunasa wewe ni kwa sababu kuna mtu alikuja akatoa ushuhuda ya kwamba mimi nilipoenda hapo kwake mimi nilisaidika.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ushuhuda huo utaleta watu mamilioni waende wakafanyeje? Wakasaidike.
Wakasaidika.
Lakini wakifika huko hakuna msaada.
Utaambiwa toeni hela.
Lakini Biblia inajibu inasema hivi katika Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 10. Anasema na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotofu wa uamini uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli.
Ni mbaya zaidi.
Walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Watu ambao wamekataa kuongozwa na neno la Mungu, hakuna lao jambo, hakuna la kuwaokoa, kwa sababu Biblia iko wazi, inaeleza.
Yaani kumbe hata wao wenyewe wale ambao wanafanyiwa hivyo, labda mnadhulumiwa hizo pesa, mnadanganywa, mnafanywa nini, na nyinyi bado mpo kwenye shida kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Mko shida kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu hamsomi Biblia. Ukiangalia watu kama hao, hakuna mtu anasoma Biblia hata mmoja. Wanakimbia kimbia tu kwenda kutafuta miujiza.
Unaona, hawasomi Biblia, na Biblia ndio inayetuongoza. Biblia ndio inapima mtu, inasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tunatakiwa kusoma Biblia na kupima watu wa Mungu na maandiko. Sasa tunaposema ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, kwa mfano kuna mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Alikuwa anaitwa Naamani. Naamani alikuwa na, hiyo ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 5. Huyu alikuwa mgonjwa ukoma na alikuwa mtu jemedali, alikuwa mtu tajiri. Alijaribu kutoa pesa ili mtu wa Mungu amponye ugonjwa wake. Ule mtu wa Mungu hakuchukua pesa. Hakuchukua pesa. Alimwambia paka uoge kwenye mto Yordani. Lazima uoge mara 7. Na ule mto ulikuwa ni mto wa takataka, ni mto mchafu. Na huyu mtu ni mtu jemedari. Unaona eh? Aliambiwa oga mara 7, hakuchukua hata shilingi yake. Lakini wale tuko nao saa hii wanatumia hiyo mbinu kwa ajili ya kupata pesa. Nani ambaye anafanya hizo vitu ni maskini? Nani?
Wote ni matajiri.
Ni wote ni matajiri. Na ukiwaangalia mpaka wanapoenda kwenye kongamano zao, wako na makomando ambao wanawalinda, wako na watu ambao wanawalinda, wako kando kando. Nani huyo katika Biblia alikuwa na watu wanamlinda? Na Mungu anasema watu wake yeye mwenyewe anatoa ulinzi kwao, huwezi kumguza. Kama ingekuwa ni ulinzi tunapewa sisi, ndio tungekuwa tunapewa ulinzi, kwa sababu tunaingilia mpaka imani za watu ambao mpaka wanakasirika, lakini hatujawahi kwenda kutafuta ulinzi kwa watu. Tunaamini ya kwamba Mungu tunayemtumikia anatoa ulinzi kwetu. Lakini wale ambao wako kwa Biblia, akina Elisha, akina Elia, akina Ezekieli, hao manabii wote, ndio naona Biblia inasema lazima katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 10 inasema ya kwamba wachukueni manabii walionena kwa jina la Mungu kuwa mfano wa kustahimili mabaya. Huwezi kuniambia leo nabii wa Tanzania ni tofauti na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, alisikwa na serikali, lakini leo serikali ambaye ilimkata Yohana kichwa ndio inayewalinda manabii wa Dar es Salaam. Inaingia kwa akili. Ni manabii wa uongo, ndugu yangu.
Okay.
Kwa hivyo usikubebwa na miujiza, hiyo ndio kile ambaye wanachokitumia. Na Biblia ishasema kabla itokee. Kwa hivyo wale ambao wamenaswa tayari, Mungu hana huruma kwao. Mungu hana huruma kwao kwa sababu Mungu kazi yake ashamaliza kueleza. Lakini wao waka-assume, waka-ignore. Sasa wanaenda tu kihorera tu, ndugu yangu. Naam.
Kuna kitu kimoja ambacho wanajiuliza. Kwa nini basi Mungu anasaidia hawa watu wanafanikiwa sana? Kwa sababu tunasemaga mafanikio, mali na kila kitu cha ulimwengu ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasaidia hawa watu wanafanikiwa sana, ambao tunaweza tukasema kama hivyo wanadanganya, lakini bado wanafanikiwa. Alafu mtu yule anayesema anahubiri injili ya kweli, hatuoni kama wanakuwa matajiri hivyo kama kuwafikia hawa watu. Na kwanza sio tuseme kwa kiujumla sio matajiri. Hapa labda tunaweza tukasemaje hapa, Mwenyezi Mungu naye hapendi watu wake wafanikiwe au ni nini shida?
Unajua watu wengi wanadhani ya kwamba kufanikiwa ni kuwa na gari kubwa, kuwa na nyumba kubwa. Mtu atakapoweka mawazo kama hayo, basi atabalisia hata kuwa mtu wa Illuminati.
Okay.
Lakini Biblia kwanza, utajiri ambaye inazungumzia, nataka nikuonyeshe utajiri wake. Na huu ndio utajiri ambao tunafaa kuzungumzia kwanza. Katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 2 inasema kwamba ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Hapa inasema ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Kwa hivyo hapa utajiri ambao unazungumziwa hapa si utajiri wa ng'ombe, si utajiri wa busi, si utajiri wa mashamba. Hapa ni utajiri wa kumjua nani?
Mwenyezi Mungu.
Wa kumjua Mungu, kumjua Mungu na Kristo wake. Wale ambao wanajua Mungu na Kristo wake na ukweli wa Biblia, Biblia inaongelea hao watu kama matajiri. Sasa kuna andiko hapa liko katika Wafilipi ambalo linasema Paulo alipojua ya kwamba habari za Yesu, kidogo tu nikutolee hili andiko. Anasema ya kwamba hayo mambo yote aliyafanya kama mavi. Hii ndio hii inaitwa Wafilipi 3 mstari wa 8. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Sasa wewe niambie, mtu ambaye anataka gari, mtu ambaye anataka shamba, mtu ambaye anataka manyumba, na hata kumjua Kristo hamjui. Unaona?
Okay.
Ndio Yesu anasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Wacha nikusomee. Ni kitabu cha Mathayo. Watu wanaongelea utajiri. Unajua ndugu yangu, si kila mtu yoyote ambaye ni tajiri ambaye amebarikiwa na Mungu. Kuna watu ambaye ni matajiri na waliua mtu wakalipwa.
Okay.
Utampata ako na gari kubwa lakini ni mtu aliua. Alafu akapewa mamilioni ya pesa akanunua gari. Mungu hataenda kuangusha hiyo gari.
Okay.
Atabaki na gari yake, atabaki na vitu vyake, lakini Mungu bado amemwekea hukumu. Ndio unaona Yesu wakati alipokuja, shetani alimwambia ukinisujudia mimi nitakupa vitu hizi zote. Yesu hakumwambia si zako.
Okay.
Alimwambia mtu anafaa kumsujudia Mungu peke yake. Unaona eh? Kwa hivyo tunapokuja katika inasema 32 30, hii ni Mathayo 6 mstari wa kuanzia 31. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Umesikia eh?
Ndio.
Nataka usikie kwa makini point yenye iko hapa. Msisumbuke basi mkule nini au munywe nini au mvae nini, kwa sababu maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yengine mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itasumbukia yenyewe. Sasa Yesu anapoongelea hapa, hakukuwa anajua kutakuwa na magari.
Kwa najua.
Si alikuwa anajua kutakuwa na magari. Lakini kwa nini anasema ya kwamba msisumbukie hiyo? Kwanza mutafute ufalme wa Mungu kwanza. Sasa watu ambao wamejaa kwa hawa manabii hawaendi kutafuta ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu alikuwa anasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, ufalme wa Mungu umewaajia. Yesu hakuwa anakuja kuwaambia ati mtanunua gari, mtanunua ndege, mtajenga.
Lakini mbona sasa bado wanalihubiri neno la Mungu hao watu?
Watu gani?
Hao watu ambao wana, yani hao tuseme hao manabii bado wanalihubiri neno la Mungu na wanamtaja Yesu Kristo.
Kumtaja ni kitu. Hata shetani akimtaja Yesu atakufa kweli? Hebu nikuonyeshe kitu hapa. Si ati ya kwamba ati shetani akimtaja Yesu atakufa. Wacha nikusomee Mathayo 7:21. Sikiliza hapa bwana simulizi. Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, si kuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sijui kama umesikiliza hiyo muktadha ambayo imeongelewa hapo. Ya kwamba miujiza walifanya.
Nimeisikiliza hiyo kwamba watu wengi watasema Bwana Bwana, watafanya na miujiza
Tulifanya miujiza kwa jina lako. Tulitoa pepo kwa jina lako. Lakini anawaambia si kuwajua, kwa sababu hawakufanya mapenzi ya nani?
Ya Baba.
Ya Baba yake aliye mbinguni. Kwa hivyo mtu kusukua Biblia aseme Bwana Yesu asifiwe si kigezo cha kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Mtu kufungua mahali aseme ni kanisa si kusema yeye ni mtumishi wa Mungu. Kigezo ambacho kinafanya mtu awe mtumishi wa Mungu ni yule anayenena maneno ya Mungu.
Kwa nini basi sasa sisi watu tunapenda sana miujiza? Kwa sababu ni wengi tunaopenda. Hata mimi mwenyewe napenda sana nikiona mambo fulani yanatokea, mambo ya ajabu. Inawezekana mtu anachoongea yeye na anachokitenda ni tofauti. Isipokuwa tunapoona yale maajabu yanatokea sana, yanatokea. Sisi binadamu tumeumbwa na Mungu. Kwa nini tunakuwa tunaipenda hiyo? Tunapenda utajiri. Ukiona tumejazana sana sehemu, tumeambiwa kuna uchumi mzuri, tumeambiwa kuna miujiza mikubwa, tumeambiwa hapo utapata vitu fulani, na sisi tunaenda pale kwa ajili ya kupata. Kwa sababu tungekuwa tu tunaambiwa uje hapa nitakuhubiria neno la Mungu ili upate njia ya kwenda Mbinguni, nafikiri wangekuwepo watu wachache sana wa kwenda kwa ajili ya hilo. Ili unaambiwa njoo hapa utapata gari. Andika hitaji lalo unalolitaka mwaka huu, labda natamani kujenga nyumba, andika, Mungu atafanya. Wekea, jitoe sadaka yako ile, weka kwenye hayo maombi yako, utavipata. Kwa nini watu tunapenda sana hivi vitu na tumeumbwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu?
Unajua watu wamekuwa ni watu ambao wanataka utajiri wa leo, watajirike leo. Wakati Biblia inasema ya kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
Okay.
Na anasema utajiri wa Mungu unakuja pole pole.
Kama tumekuwa wavivu sasa.
Sasa watu wamekuwa wavivu, hawataki kufanya kazi, lakini wanataka utajiri, wanataka tu watajirike tu.
Utajiri.
Kitu ambaye kinawafanya waende kwa hao waganga, wakiwaita kuwa ni manabii wao.
Okay. Okay.
Lakini waganga ni wachawi. Lakini kwa jina ambalo wamejificha kwao wanajiita manabii, wanajiita wachungaji.
Wachungaji.
Hawa watu ambao wasiotaka kufanya kazi, Mungu abariki kazi yao. Unajua ndugu yangu, hata sasa hivi tukapata kwamba wewe uko na nyumba kama hii, uko na mali, unaweza ukatueleza ya kwamba Mungu alibariki kazi ya mikono yangu, nilifanya hivi na hivi nikafika hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini we imagine mtu anakuja kuambia pokea nyumba, utaipokea ndugu yangu itoke pande gani? Atipokea gari mwaka huu mpaka utajenga.
Na inatakiwa nilipie hela kidogo kwa ajili ya hilo.
Na unataka ulipie hela kidogo kwa ajili ya hiyo. Ule ni tapeli. Ule ni mtu anakuimbia pesa yako. Unaona? Ndugu yangu, Mungu anabariki kazi ya mikono. Alafu anasema hakutakosa maskini. Hatuwezi kuwa tajiri wote. Sasa wewe ukiwa na gari na mimi nikuwe na gari, kwa hii mji wa Dar es Salaam mtapaki wapi gari? Na kila mtu ako na gari. Unaona? Alafu kitu kingine ambaye hawa watu wanafanya ni kusema ya kwamba wanakuombea wewe uende upokee gari.
Okay.
Lakini wakati wao wanataka gari yao, wanasema kanisa ichange pesa. Ichange pesa, uende wanunue gari ya mchungaji. Lakini wewe uwe na imani yako utaombewa tu uipate. Kwa nini yake pia na yeye asiombe apate?
Wanatumia lile neno kwamba mtumishi wa Bwana atakula madhabahuni kwa Bwana. Yaani kwamba hata ile Yesu alikuwa anawaambia kwamba nendeni mkahubiri, wakiwakaribisha kuleni vya kwa watakavyowapa, wakiwafukuza basi kunguteni mavumbi ondokeni, kwamba hapo wenyewe walishaandikiwa hilo.
Unajua mimi sijapinga watumishi wa Mungu kula madhabuhuni, maana imeandikwa, siwezi kubisha.
Madhabahuni.
Lakini hakuna mahali Biblia inasema ya kwamba watumishi wa Mungu wanaenda kuwaambia watu wapokee nyumba, wapokee gari. Biblia inasema watu wa Mungu watakapofanya kazi watabarikiwa. Ndio unaona Mungu anasema siku ya Sabato ni ya watu waliofanya kazi siku sita.
Okay.
Si
Sio unapumzika tu kwa sababu ni Sabato.
inasema fanya kazi siku sita.
Okay.
Fanya kazi.
Sio siku sita zote ulikuwa unapumzika afu na ya saba nao anasema bado unapumzika.
Hapana. Sasa wewe kwa tunde unangoja uende kanisani Jumapili, uende ukapokee gari, uende ukapokee nyumba, uende ukapokee shamba. Unaona? Uko ni kudanganywa. Ili uwe kwanza, na ndio unaona watu ambao wana mafikirio hayo hawawezi kutajirika. Miaka yao yote ni maskini. Ndio unaona watu wengi waliofanya hawa manabii watajirike. Ukienda kufuata maisha yao utapata ni ya kimaskini hatari. Maana kile kidogo kidogo wanapata wanapeleka.
Manabii wenyewe hawajisikii huruma pale unapokuwa unatembelea magari ya mabilioni huko ya mamilioni, alafu waumini wako wanakuja hawajui hata watakula nini jioni, lakini yako kuko 1000 wanataka wachukue.
Ngoja nikusomee hapa ndio ujue Mungu ameandika kila kitu. Unaona hayo maswali yote unauliza hapa? Sikiliza uone.
Nachukulia ile kikawaida, hata kama ningekuwa mimi sipo kwenye hayo mambo labda ya injili, sipo kwenye mambo gani, ile huruma mimi mwenyewe sijisikii kwamba nimekaa huko juu, lakini hawa watu ambao wananiletea hizi pesa ni watu ambao yani nikiwaangalia hata waendani hata na mimi. Mimi labda nimevaa nguo ya 20,000, yeye akijitahidi anavaa nguo ya 3,000.
Hana haja na wewe. Hana haja na wewe. Ana haja na kile utakachompa. Hana haja na wewe. Ndio unaona wakati corona imekuja kwanza kule kwetu, hapa kwenye mlibahatika.
Okay.
Mlikuwa na rais ambaye aling'ang'ana.
Yes.
Kule kwetu watu walifungiwa kwa nyumba.
Ndio.
Miaka yote ulikuwa unapelekea mchungaji, miaka yote ulipelekea mchungaji. Waulize wakati walipofungiwa kwa manyumba zao, hao wachungaji kama waliwaletea unga. Waulize kama kuna msaada wote ulitoka kwa hao wachungaji. Wachungaji walikimbia na wakasema kanisa zimefungwa, basi walikuja kuonana wao tena baadaye.
Sasa Mungu anasema hapa katika kitabu cha Mika 3 mstari wa 11 inasema wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo hawa watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Ukisoma mstari wa 3 nasema, mstari wa 3 nasema naam. Inasema ni mstari wa 3. Bwana anasema hivi, katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu kinywani mwao, wao humwandalia vita.
Okay.
Hawana haja ndugu yangu na wewe kujaza kiti. Wana haja ya kwamba unapokuja kwa hiyo kiti unakuja na nini. Na ndio naona watu ambao hawana pesa si marafiki zao. Watu unaenda tu hapo na utoi. Tunasema ati umeokoka.
Kama umeokoka alafu utoi pesa.
Bana.
Kuna mchungaji nimewahi kuona anakaripia kabisa, mmeleta hivi shingapi, anamwaga hela zile chini. Ni noti kabisa na hivi vishingapi hivi ndio hela gani hizi?
Yeah.
Hebu leteni hela zingine. Kwa makusudi kabisa anafanya hivi na watu mle ndani wanashangilia.
Na watu wamekaa. Na watu wamekaa kwa sababu wamerogwa. Wamerogwa, hawana akili mzuri. Wewe jiulize, kwa pale kwetu kuna mwingine anaitwa Ng'ang'a. Juzi anauza mkate bofuru. Aliweka bofuru nyingi hapo akasema 1000 moja. Mkate ya shilingi 50 ya Kenya unainunua 1000 kwa kanisa.
Maana 1000 kwa huko Tanzania inafika karibu 10,000.
20,000.
20,000.
20,000 za Tanzania.
Okay.
Mkate bofuru ile bread. Ikienda kwa kanisa anasema 1000 1000 1000 1000 1000, anatangaza mikate inaisha.
Watu wananunua.
Sasa wewe niambie kana kuna business kama hiyo. Hakuna business kama hiyo. Ununue kitu shilingi 30 uende uuze 1000. Anachukua karatasi. Unaona hii karatasi ya una mtoto unamnunulia vitabu aende shule.
Ndio.
Ile ya kuandikia ile.
Ndio.
Anakatakata tu karatasi twigi. Alafu anasema kila karatasi ni 1000. Na nakwambia huto tu karatasi tutanunuliwa tuishe. Sasa wewe niambie, wewe umempea 1000, wewe ukachukua karatasi ya kitabu. Wewe unaenda kufanya nini na hiyo karatasi wakati yeye ameenda na 1000 yako? Lakini watu wamejaa huko kwa sababu Biblia inasema ya kwamba utakapomfahamu Yesu, katika waraka kwanza wa Yohana 5:20 anasema ya kwamba wakati utakapomjua Yesu kweli unakuwa na akili. Kinyume cha hapo unakuwa mjinga. Tunapoongelea upumbavu, tunaongelea upumbavu wa kidini, upumbavu wa kiimani. Mtu mpumbavu ambaye anauziwa mafuta, anauziwa kitambaa. Kitambaa ambaye inatoka shilingi 50, anakuja kwa mfano kama hapa kitambaa ambaye inatoka 10,000, anaenda anauziwa 100,000.
100,000.
100,000. Wewe unaona huyo mtu ana akili gani? Kwa hivyo wanaibiwa kwa kutaka kwao, maana wamekataa neno la Mungu liwape maarifa na wakuwe werevu. Sasa maana ni wajinga, basi tutafanyaje sasa?
Kwa maana hiyo hata wao wenyewe wale wanaoibiwa wanaibiwa kwa sababu wana tamaa zao wenyewe.
Wana tamaa zao wenyewe, wana tamaa zao wenyewe. Hawajaibiwa kwa sababu ya kitu kingine.
Wanataka shortcut.
Wanataka shortcut, wanataka shortcut. Ukiwapa tena wanataka Mungu ambaye hana sheria. Wanataka Mungu ambaye hana sheria.
Ndio.
Huko wakienda waende na maminisikati, huko wakienda waende yaani kila kitu wafanye.
Okay.
Lakini waende huko waambiwe pokea, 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 pokea. Alafu anaambiwa haya, pada begu, pada begu, pada begu. Wanapanda begu, jamaa akitoka hapo jioni amebeba hela ufu.
Kwamba mtu anaona Mungu ambaye hana sheria. Wewe ukitaka kuwa mzizi kuwa mzizi, ukitaka kuwa mlevi kuwa mlevi, cha unataka uvae vyovyote vile, wewe njoo, Mungu anaangalia moyo.
Wewe enda tu, hana haja na hiyo. Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili. Na hiyo ndio mahubiri yao.
Okay.
Inaitwa prosperity gospel.
Okay, yes, nasikiaga sana hiyo.
Hiyo sasa hiyo ndio wanataka. Ukihubiri injili ambaye inakataza, huwezi kupata mtu tena. Hata unamwambia usifanye hii, Mungu amekataa. Usifanye hii, Mungu amekataa. Huko uone mtu. Watu wanataka mahali ambapo hakuna kukatazwa kitu, lakini twende kwa Mungu. Tunaona Isaya anaambiwa, niliona wanawake 7 wakimkibiria mtu mume moja. Wanasema huyu tunataka tuitanishwe naye, lakini hatutaki mavazi yake, hatutaki chakula chake, tunataka tu jina. Unajua si wanawake wa kawaida, Biblia inaongea katika unabii. Wale wanawake wanaongelea makanisa, dini. Watu wanataka tu jina, waitwe Wakristo. Lakini hawataki kusikia Yesu huyo anasema nini.
Wanataka tu jina lake. Ni hivyo iko tu.